Kitabu cha Isaya 54:17, maandiko yanasema, silaha yoyote itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. So kwa kuwa silaha yoyote itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, so uwe na hakika ya kwamba Bwana anatulinda, kwa sababu bila Mungu hatuna uwezo wa kuzuia silaha zozote. Lakini Mungu wetu ni Mungu anayetulinda majira yote. Na anasema ya kwamba muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba aungurumaye. Petro anamzungumza kama simba aungurumaye anayezunguka zunguka akitafuta wa kumeza. Lakini anasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. So siku ya leo nataka ungane pamoja nami kwa imani kabisa, tukiingie kwenye maombi, tukaharibu nguvu za giza, tukaharibu mipango ya giza, mipango ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni madhabahu gani zimeinuka, lakini Bwana amesema silaha yoyote itakayoinuka juu yenu haitafanikiwa. Tumwambie Bwana, vunja minyororo ya uovu, ondoa hofu na mashaka, leta nuru e Bwana, leta uponyaji e Bwana, sambaratisha kila nguvu ambazo ni kinyume na mpango wa Bwana, angamiza miengo yao, matunguli, vinyamkela, vikaragosi katika jina la Yesu. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Ungana pamoja nami kwa imani kabisa, tukavunja kila madhabahu, tukavunja kila miungu, tukavunje matunguli yao na miengo yao. Ninapiga, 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 ninapiga katika jina la Yesu Kristo. Napiga kusini, napiga mashariki, napiga magharibi, napiga kaskazini katika jina la Yesu Kristo. Popote walipoweka kambi zao, popote walipoweka kambi zao, popote walipoweka kambi zao, iwe ni kwenye majapari, napiga kwa jina la Yesu Kristo. Popote walipoweka kambi zao, iwe ni kwenye makaburi, napiga kwa jina la Yesu Kristo. Popote walipoweka kambi zao, iwe ni kwenye milima, napiga kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni kwenye njia panda, napiga kwa jina la Yesu Kristo. Popote walipoweka kambi zao, ninapiga, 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 napiga, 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 napiga katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natuma moto wa radi, madhabahu zao zinaungua sasa, madhabahu zao zinateketezwa sasa kwa moto wa Yesu, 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 kwa moto wa Yesu. Madhabahu zao zinateketezwa, madhabahu zao zinateketezwa. Kila wanaotaja majina yetu kwenye vilinge vyao, kila wanaotaja majina yetu kwenye madhabahu zao, tunguli zao zipasuke sasa. Naamuru tunguli zao zipasuke, naamuru tunguli zao zipasuke. Miengo yao inaungua, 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 inaungua. Mavazi yao yanateketea kwa moto wa radi. Mavazi ya kichawi yanateketea, mavazi yao mekundu yanateketea, mavazi yao meusi yanateketea, mavazi yao ya kuzimu yanateketea katika jina la Yesu Kristo. Tunguli zao zinapasuka, tunguli zao zinaungua, miengo yao inateketea kwa moto, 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 moto. Malaika Metatronia wanashuka. Natuma kundi la malaika Metatronia, namtuma na malaika Mikaeli kama kiongozi katika jina la Yesu Kristo. Namtuma Mikaeli na upanga wake, namtuma Mikaeli na upanga wake. Pasua kwa jina la Yesu Kristo, pasua tunguli zao, pasua miengo yao, pasua katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni mapembe yao, kwenye mapembe wanayotumia kuzimu, kwenye mapembe wanayotumia, kwenye matunguli wanayotumia, kwenye hirizi wanazotumia, kwenye matarasimu wanazotumia, kote ni moto, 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 fire kwa jina la Yesu Kristo. Rapa pa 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 pa. Ninachoma, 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 nachoma leo madhabahu zao, nachoma leo ngome zao, nachoma leo vikaragosi vyao, nachoma leo vinyamkela vyao. Leo hawana pa kutokea, hawana pa kutokea, hawana pa kutokea, hawana pa kukimbilia. Ni moto, ni moto, ni moto. Wakikimbia angani ni moto, ni moto, ni moto. Popote napokimbilia natuma moto wa radi. Kwenye hilo anga napokimbilia natuma moto. Kwenye hilo anga napokimbilia natuma moto. Katika Jina la Yesu Kristo. Wanakimbilia chini ya ardhi, natuma moto kule walipo, natuma moto kule walipo. Wanakimbia kwenye misitu, natuma moto, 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 fire kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye misitu ni moto wa radi, ni moto wa radi, ni moto wa radi, ni moto wa radi. Kwenye misitu ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Popote wanapokimbilia ni moto wa radi, popote wanapokimbilia ni moto wa radi. Kwenye makaburi, kwenye makaburi wanapokimbilia ndio moto nawafuata, moto nawafuata, moto nawafuata, moto wa radi, moto wa radi, moto wa radi, moto wa radi. Njia panda ni moto, njia panda ni moto. Kwenye makaburi ni moto, ni moto, ni moto. Kwenye misitu ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Popote wanapokwenda ni moto nawafuata, ni moto, ni moto, ni moto. Leo wanateketea, wanateketea, wanateketea. Hakuna kinachobaki leo, hakuna kinachobaki leo. Matunguli yao yanaungua leo, miengo yao inaungua leo, madhabahu zao zinaungua leo. Fire kwa jina la Yesu Kristo. Rapaparinda rabasakataya. Ninavunja, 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 ninavunja katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Miengo yao inaungua, vikalagosi vyao vinaungua, vinyamkela vyao vinaungua, tunguli zao zinaungua katika jina la Yesu. Mitego aliyoitega, magonjwa aliyotengeneza vinayayuka vyote kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa aliyokuwa amepandikiza kwa watu yanaachia kwa jina la Yesu. Mitego ya ajali, walitega mitego ya ajali kusababisha ajali ili waue watu, ili wanyonye damu za watu. Zile ajali hazitatokea. Mitego yao imeharibika, mitego yao imesambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Mipango aliyoiweka kwa jina la Yesu Kristo, walipandikiza madhabahu zao kwenye ngome zetu leo katika jina la Yesu Kristo ninazing'oa zile madhabahu za kichawi kwenye ngome ya Yesu Kristo. Nang'oa madhabahu zao kwenye ngome ya Yesu Kristo. Leo damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inatakasa kila mahali. Leo damu ya Yesu inapita, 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 inapita kwenye familia zetu, inapita kwa watoto wetu, inapita kwenye kazi zetu, inapita kwenye huduma zetu, inapita kwa washirika wetu, inapita kwa wanamemba, kwa members wote. Hiyo damu ya Yesu inapita, inaosha, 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 inaondoa magonjwa, inaondoa magonjwa, inaondoa magonjwa, inaondoa vifungo, inaondoa vifungo, minyololo inakatika. Walifunga watu kwa minyololo, wakawa wanawaendesha katika ulimwengu wa roho. Walifunga watu fahamu zao, walifunga watu miguu yao wasipige hatua za kimaendeleo, waliwafunga watu fahamu zao wasifikirie maendeleo, waliwafunga watu mikono wasifanye jambo la kimaendeleo. Leo vifungo vyote vinakatika, pingu zinakatika, minyololo inakatika kwa jina la Yesu Kristo. Oh, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Maana neno la Bwana limesema ya kwamba usimwache mwanamke mchawi akaishi. Alisema mwenyewe Bwana, usiache mwanamke mchawi akaishi. Nasi tunatamka katika jina la Yesu, wanapigwa kwa upofu leo, kama Paulo alivyompiga yule Simoni mchawi, akampiga kwa upofu. Nasi tunatamka leo, upofu ukawapate, upofu ukawapate. Pigwa kwa upofu, pigwa kwa upofu. Kila wanapokimbilia ni upofu, ni upofu, ni upofu, ni upofu. Wanapigwa kwa upofu katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Bwana, kwa maana kuna Bwana aliye kama wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana ni upanga, neno lako Bwana ni upanga, ni upanga unaokata kuwili katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Umesema ya kwamba Bwana watakuja kwa njia moja, watatawanyishwa kwa njia saba. Tunaamuru leo katika jina la Yesu Kristo, walipoingia kwa njia moja, walipoingia kwa njia moja, watawanyishwe kwa njia saba, watawanyishwe kwa njia saba, watawanyishwe kwa njia saba, watawanyishwe kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi wamekuja kwa njia moja kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu, walipoingia kwa njia moja, haijalishi wamekuja kwa njia moja, wanatawanyishwa leo kwa njia saba, wanatawanyika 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 leo kwa njia saba. Rapa pa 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 pa. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaharibu ngome zao zote, ninaharibu miungu yao, ninapiga, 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 ninapiga. Miengo yao inaungua, matunguli yao yanaungua, mavazi yao yanaungua, kila kitu chao kinaungua, vinyamkela vyao vinaungua, vikaragosi vyao katika jina la Yesu Kristo. Makopela yao yanaungua, magonjwa waliotengeneza yanaungua, yanateketea, yanaondoka matego yote katika jina la Yesu Kristo. Naamuru mitego yao ikawanase wenyewe, naamuru mashimo waliochimba yakawanase wenyewe, wakatumbukie wenyewe kwenye yale mashimo katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Bwana, kwa maana hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana.
Baba, ninakuinua kwa ajili ya siku ya leo. Baba, nakutukuza kwa ajili ya siku ya leo. Hakika ni wewe peke yako Bwana mtenda miujiza. Hakika hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako e Bwana. Umesema niite nami nitakuitika. Oh, ukasema utanionyesha mambo makubwa, tena mambo nisiyoyajua. Nami natamka katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka masaa na majira haya Bwana. Ninasogea mbele zako Bwana kwa imani kabisa. Oh, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu yako Bwana ikatufunike, ikanene mema e Bwana masaa na majira haya. Tunajikabidhi mikononi mwako e Bwana. Tunajifunika damuni mwako Jehova. Maana hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Maana hakuna kulinganishwa na wewe Bwana. Maana sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako siku zote Bwana. Ninakuinua Jehova kwa ajili ya masaa haya Bwana. Hakika hakuna Mungu aliye kama wewe. Oh, asante Yesu, maana ni wewe peke yako unatenda Bwana. Pokea Bwana sifa na utukufu Jehova siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hekima ni zako Bwana, maarifa ni yako Bwana, hayafananishwi na kitu chochote Jehova. Ukuu wako Bwana hatuwezi kutafakari Jehova. Hakika ni wewe Bwana peke yako unayetosha Mungu. Sifa ni zako Mungu, utukufu ni wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tumeona Bwana matendo yako kwenye maisha yetu Bwana. Asante Mungu, maana Bwana hujatuacha majira yote Bwana. Asante Mungu kwa ukuu wako na uweza wako Jehova. Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neema yako Bwana. Asante maana ni wewe umetenda miujiza. Asante maana ni wewe Bwana umetutetea majira yote. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Tunaomba tukiamini. Amen. Oh, haleluya. Asante.